Imetuchukua miaka 2. Cha kwanza nataka tu watu wajue, especially vijana ambao wako inspired na kazi zetu na kila kitu, kwamba kila kitu kinawezekana.
Ndio.
Ni malengo na kumwomba Mwenyezi Mungu asikate tamaa.
Inaweza kuwa imefikisha cost bei gani mpaka mnamaliza hivyo?
Sorry, nauma kifua, lakini tuseme tu kila kitu kinawezekana.
Pole.
Unajua, unaweza ukasema bei ukamkatisha mtu tamaa au labda ikawa hivi, lakini ni watu tu waamini kwamba kila kitu kinawezekana.
Sawa sawa. Chumba cha wageni vipi? Mmeweka nini na nini chumba cha wageni?
Sisi hatujatengeneza nyumba yetu na kuhisi kwamba unataka labda chumba cha wageni, yaani tumeweka usawa katika vyumba vyote katika standard ile ambayo tumeitaka sisi.
Hongereni sana. Mpe Nenga hapo tumsalimie. Nenga vipi?
Poa, nakwaje?
Poa sasa. Bana, hongereni sana kwa mjengo kaka.
Asante.
Wewe kama baba mwenye nyumba sasa hivi unajisikiaje kuona kwamba sasa ukiwa unatoka kazini kwako na kuelekea ni nyumbani, nyumbani kabisa, nyumbani kwako?
Jambo la furaha na la kumshukuru Mungu. Of course hakuna jambo ambalo halina changamoto, lakini muhimu ni kufanikisha. Kwa hiyo ukiziweka sana changamoto utawavunja moyo watu wengine, wakahisi labda haiwezekani au ni ngumu sana. As much as kitu chochote unaweza kuaccomplish, ukiwa na nia. La kwanza ni ile nia na kutokata tamaa.